Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018-2019 ambao umemalizika, vilabu viliweza kuingiza pesa nyingi sana kupitia kwenye viingilio ama pesa za uwanjani ambazo mashabiki walikuwa wakiingia kwenda kushuhudia michezo mbalimbali. Ligi hiyo itarejea ama itaanza mwezi ujao, nazungumzia mwezi wa 8, ambapo timu tayari zimeshaanza kujiandaa na usajili sasa hivi ambao bado ungali unaendelea kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ama kutia nguvu kwenye vikosi vyao. Simba pamoja na Yanga ni moja kati ya klabu ambazo kwa msimu uliopita 2018-2019 ziliweza kutengeneza pesa nyingi sana kwenye viingilio ama kwenye pesa za mlangoni kwenye mechi mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika, lakini Simba imempiga mbali sana ama imewaacha mbali sana baadhi ya klabu na timu mbalimbali ambazo zilikuwa zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Karibu sana ni kufahamishe taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati ili ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni rahisi sana, subscribe na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Na mimi ni Johnny Martin kutokea hapa Voice Kitaa TV. Sasa nina orodha ama listi ya vilabu ambavyo vilifanya vizuri na vilitengeneza pesa nyingi sana kwa msimu ambao ulimalizika 2018-2019. Kwenye orodha ninazo timu tano ambazo ziliweza kuingiza pesa nyingi kupitia kwenye viingilio kwenye michezo yao mbalimbali ambayo waliweza kuicheza kwenye michezo ambayo ilikuwepo ama kwenye michezo ambayo timu hizo ambazo ziliweza kubahatika kuweza kutengeneza pesa nyingi sana kwa msimu ambao umemalizika. Kwenye nafasi ya tano wako Alliance Football Club ya pale jijini Mwanza ambayo wapo kwenye namba 5 kwenye vilabu ambavyo viliingiza pesa nyingi sana kwenye msimu ambao ulimalizika. Nazungumzia msimu 2018 2019. Alliance wao waliweza kutengeneza zaidi ya shilingi milioni 59 za Kitanzania kwenye viingilio ama kwenye michezo ambayo waliweza kuicheza na mashabiki ambao walikuwa wanaenda kushuhudia mechi hizo ambazo Alliance Football Club walikuwa wakicheza. Wapo kwenye nafasi ya 5 kwenye zile klabu ama timu ambazo ziliingiza pesa nyingi kwa msimu uliopita, lakini kwenye msimamo wa ligi ama walimaliza katika nafasi ya 11 kwa msimu uliopita. Nafasi ya 4 kwenye orodha ya vilabu ambavyo viliweza kutengeneza pesa nyingi ni Mbeya City ambayo yenyewe iliingiza zaidi ya shilingi milioni 63 kwenye michezo ama kwenye viingilio ambavyo klabu hii mechi ambazo ilikuwa ikizicheza. Mpaka ligi inamalizika, Mbeya City ilisalia mpaka kwenye nafasi ya 7 ama ilimaliza ligi ikiwa kwenye nafasi ya 7 na alama ambazo ilimaliza nazo ilikuwa ni alama 48 kwenye msimamo wa ligi kuu kwa msimu ambao ulimalizika. Nafasi ya tatu ama kwenye namba 3 wako Biashara United ambao wao waliweza kufanikisha kuingiza zaidi ya shilingi milioni 65 kwenye ishu ya viingilio ama kwenye pesa ambazo walikuwa wakizipata kupitia kwenye michezo mbalimbali ambazo walikuwa wakishiriki ama walikuwa wakicheza. Japokuwa mpaka ligi inamalizika, Biashara United ilifanikiwa kumaliza katika nafasi ya 14 na alama zake 45 ambazo ilijivunia ama iliweza kuzivuna kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuangalia ama unaweza kuona jinsi ambavyo kulikuwa na mpishano kidogo kati ya Biashara United pamoja na Mbeya City kwenye orodha ama kwenye listi hii. Sasa kwenye nafasi ya pili, Yanga wao walifanikiwa kuwepo kwenye nafasi ya pili. Ni moja kati ya klabu ambayo yenyewe ilifanikiwa kuingiza kiasi cha shilingi zaidi ya shilingi milioni 315 kwa viingilio ama kwenye viingilio ambavyo michezo mbalimbali ilicheza na mashabiki ambao waliweza kujitokeza. Kwa hiyo msimu uliopita Yanga ilifanikiwa kuweza kuvuna shilingi milioni 315 zaidi kwenye viwanja mbalimbali ambavyo ilikuwa ikicheza. Ipo kwenye nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza imeshikiliwa na mabingwa wa nchi ama Simba Sports Club ambao waliweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara kwa mara ya pili mfululizo, kwa maana ya misimu miwili mfululizo, ambayo yenyewe iliingiza zaidi ya shilingi milioni 354 kwenye viingilio ama kwenye michezo ambayo iliweza kushiriki kwa msimu uliomalizika 2018 2019, na ilifanikiwa kumaliza katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na alama zake 93 ambazo mpaka ligi ilikuwa inamalizika yeye ndo alikuwa bingwa, lakini pia yeye ndo alikuwa na alama ambazo hazikuwa zinafikiwa na timu yoyote kwenye michezo ambayo ilikuwa imeweza kusalia. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo kuna gap kubwa kati ya Simba pamoja na Yanga kwenye ishu ya kuingiza pesa nyingi kwenye viingilio ama kwenye michezo ambayo timu hizi ziliweza kushiriki. 354 mpaka kwa 315 ambazo Yanga wenyewe waliweza kufanikiwa kuweza kuingiza. Azam nafikiri na klabu nyingine ziko kwenye nafasi kuanzia ya 6 na kuendelea, lakini hizo ni orodha ama hiyo ni orodha ya timu tano ambazo ziliweza kufanikiwa kuingiza pesa nyingi kwenye viingilio kwenye michezo ambayo ilifanyika. Simba Sports Club milioni 354, Yanga milioni 315, Biashara United zaidi ya shilingi milioni 65, huku Mbeya City wao waliingiza zaidi ya shilingi milioni 63 na Alliance FC ambayo walifanikiwa kuingiza zaidi ya shilingi milioni 59 za Kitanzania. Maoni yako ni yapi? Hiyo ni orodha ambayo nimekufanikishia kukuletea na umeweza kufahamu namna ambavyo klabu ziliweza kutengeneza pesa. Sasa klabu hizi zinajiandaa na msimu mwingine wa ligi 2019 2020. Andika maoni yako na mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Subscribe na ubaki na sisi ili taarifa zote hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Live kupitia Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin. Wakati mwingine tena.